3-4 zilizopita nilipigiwa na raia fulani tu kwamba bwana, mimi tunaombwa rushwa ya shilingi milioni 5 na viongozi wa CCM ili watupandishe majengo yetu yaliyoko Ilala nafikiri. Na amesema tulipe hizi hela, lakini zingine lazima tuwape kwa sababu hiyo ndio kura yao. Nikasema kwa nini hamjaenda TAKUKURU? Tunawatafuta hatuwapati na tunaogopa wanaweza wakajua. Nikajaribu kutafuta tafuta wa Dar es Salaam, simjui namba yake. Nikamtafuta mkurugenzi mmoja TAKUKURU, nikamwambia shughulika na hii, uhakikisha hao wa CCM uwashike, tena uwashike wakiwa wamevaa nguo za kijani. Baada ya masaa mawili wakawa wameshashikwa. Akashikwa mmoja, akawapigia na wenzake, bana tumeshapata mgao wetu, tunakuja, nao wakashikwa wenzao. Kwa hiyo rushwa haina chama. Ndani ya CCM kuna rushwa, na ameshikwa ni katibu wa CCM wa tawi gani, kata gani hapa Dar es Salaam. Nawapongeza TAKUKURU, mlifanya haraka kuwashika. Na mimi naomba muendelee hivyo hivyo. Kama ukimkuta mwana CCM shika, ukimkuta Chadema na kula rushwa shika, ukimkuta hivi yoyote hata ambaye hana chama, kwa sababu rushwa ni ugonjwa. Kwa hiyo wakati tunawapongeza, na nimepokea hili ripoti ambayo details zake tutazisoma, tutazifanyia kazi sisi kama serikali. Kaendeleeni kusimamia kazi zenu. Kazi zenu ni ngumu, zina lawama nyingi, na inawezekana mmepoteza marafiki wengi, lakini ninyi fanyeni kazi kwa ajili ya taifa hili. Rushwa ni tatizo. Na katika nchi yetu hii ya Tanzania, rushwa ilionekana ndio mtindo fulani wa kuishi, kwamba ukichukua rushwa, ukienda kwenye ofisi fulani unaambiwa zangu ngapi, unatuachaje? Mimi nina uhakika kama swala la rushwa litaachwa, angalau likawa at minimum, nchi hii itafanikiwa sana. Ina resources nyingi, ina maeneo mengi ya kutengeneza fedha. Hata mishahara wafanyakazi watapata mishahara mikubwa, kwa sababu kile kinachopotea kwenye rushwa kitaingia kwenye matumizi mazuri ya watu.